Wa an Amir ibn Abdillah ibn Zubair an abihi radhiyallahu anhum anna Rasulallahi sallallahu alayhi wasallam, hakika ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam qal, amesema a'linu nikaha, tangazeni ndoa, toeni taarifa za siku ya ndoa. Sijui siku hizi utamaduni mmeupata wapi, ikapatikana ndoa ya kuficha. Haikuja katika sunna ya Mtume ndoa ya kuficha. Na mimi ukinialika ndoa ya kuficha siji. Kwa sababu gani? Unakwenda kinyume na agizo la Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Unafika kuwasumbua watu. Wengine wametoka shamba ndugu zako, wengine wametoka Dar es Salaam, wanasema ndugu yetu anaozesha binti yake wa mwanzo au kijana wake wa kiume wa mwanzo. Tuhudhurie ndoa ya ndugu yetu. Kumbe wewe ushapenya na mwanao, mshakwenda kuoa toka juzi, alafu unawapumbaza watu, ingieni katika mabasi mnakwenda zenu mpaka Kibele. Mkifika pale mnaingia msikitini, maana yake simama shekhe utoe nasaha. Watu hawakufata halwa, watu wametaka wahudhurie akidi. Mtume anatuambia a'linu nikaha, tangazeni ndoa. Ndoa zitangazwe, ndiyo sunna. Hakuna kuficha ndoa. Na wewe unadhani kuficha ndoa ndiyo kufanya hiyo ndoa kama mchawi anataka awaroge ashindwe? Unajidanganya tu. Sawa? Unajidanganya tu. Halitufiki sisi isipokuwa Mungu ameshaandika litufike. Kama ushaandikiwa likufike, nenda kajifiche mbinguni, huko huko litakufata. Watu hatuna tawakuli ya kumtegemea Mwenyezi Mungu. Basi a'linu nikaha, haya anayasema Bwana Mtume.